Uongozi mzuri ni ule uongozi ambao yule ambaye ni muhimili yupo kuhakikisha kwamba anawasisitiza viongozi wengine katika kutimiza na kutekeleza majukumu. Serikali ya Wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma UDOSO mwaka 2021-2022. Moja kati ya ahadi ambazo waliahidi kuzitekeleza ni kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto ambazo zinawakumba baadhi ya wanafunzi. Tupo na Mheshimiwa Rais Gregory Balyomi, yupo kulifafanua swala hili na yupo kusema ni kwa kiasi gani wamefanikiwa kuhakikisha kwamba wanatatua changamoto kwa baadhi ya wanafunzi. Mheshimiwa Rais, ni kwa kiasi gani mmefanikiwa kuhakikisha kwamba mmesolve baadhi ya hizo changamoto kwa wanafunzi wote?
Naam. Asante sana. Kimsingi tuna wanafunzi wengi hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, na moja ya ahadi niliyoahidi kwenye campaign ni kuwasaidia wanafunzi ambao wana changamoto ya ada, lakini pia wale ambao wanapata changamoto ya chakula. Kama unavyojua bila ada mambo hayaendi, lakini pia bila chakula mambo hayaendi. Wanafunzi kuanzia 100 mpaka 150 wamesaidika kwa kipindi cha uongozi wetu, kwa maana kwamba kuna wanafunzi ambao tumewasaidia kuwalipia ada. Kama serikali ya wanafunzi tulitenga fungu almost kama milioni 10 hivi kwa ajili ya kuwasaidia wanafunzi, japokuwa kulikuwa na ugumu kidogo namna ya kuwapata watu ambao ni sahihi, lakini kwa kutumia serikali za ndaki wanafunzi baadhi walikuwa wanakuja na ushahidi kutoka kwa wenyeviti wa vijiji, lakini wanafunzi wengine tukawa tunawafahamu sisi wenyewe kwa sababu tulikuwa nao tokea mwanzo, ikawa inatusaidia sisi kuwapata watu sahihi. Kwa hiyo wengine tukawa tumeungana na kushirikiana na wakurugenzi na mameneja wa cafeteria zetu zilizoko hapa Chuo Kikuu cha Dodoma, kwa maana tukawa tumewaunganisha sasa kwa ajili ya kuwasupport kwenye swala la chakula, lakini wapo ambao tumewapa moja kwa moja sisi pesa kwa ajili ya kujihudumia baadhi ya mambo. Kwa hiyo katika kutekeleza hilo tumejitahidi kwa asilimia kubwa sana. Nilikuwa na ugumu wake, lakini kwa sababu tuna viongozi ambao wako makini, lakini wakaweka mipango ambao ni mizuri, tukawa tumefanikiwa kulitimiza hili. Na kwa maneno hayo ni kwamba tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kutimiza hii ahadi ya kuwalipia wanafunzi, baadhi ya wanafunzi ada, lakini pia kuwasaidia wanafunzi ambao walikuwa na changamoto ya kupata chakula.
Hao ambao mnawasaidia ni watu wa namna gani? Je, ni wale wenye mkopo au wasiokuwa na mkopo?
Asante, ndio maana mwanzo nikasema ilikuwa ni changamoto mwanzoni kwa sababu wanakuja wanafunzi wengi. Sasa miongoni mwa hao kuna wale ambao wana mikopo, anakuja tu anaigiza kama hana, lakini kwa sababu kila mtu taarifa zake tunazo, akija akileta jina tunaangalia kama ana mkopo huyo, kwa kweli tulikuwa hatumsaidii, badala yake tunasaidia wale ambao walikuwa na changamoto kwa maana hawakufanikiwa kupata mkopo kwa huu mwaka, lakini wapo ambao pia hawakupata mkopo, waliomba kwa mara nyingine, bado wakawa wameshindwa kutimiza vigezo vya mikopo, kwa sababu mikopo pia ina vigezo vyake, usipotimiza huwezi kupata. Kwa hiyo tukaona haina haja hawa watu kuahirisha masomo kwenda nyumbani, wala haina haja hawa watu kuahirisha mwaka kwenda nyumbani. Tukaona sisi kama serikali ya wanafunzi sasa tuangalie ni kiasi gani tunacho, lakini tuna watu wangapi, tunaweza kusaidia kwa kiwango gani, lakini pia tukaangalia wadau tulionao ni akina nani. Basi tukawa tumepambana mpaka tukahakikisha hawa watu ambao kimsingi hawako na hawanufaiki na bodi ya mkopo tunaweza kuwamudu na kuwahudumia.